Naweza kwenda?
Sawa.
Nife kwaye hapa mie boma huko vyangu atoke hapa paske hata hali yake ni ya baya sana ya uchawi. Ah! Au nimfukuze au nimuue? Hapana, siwezi nikamuua, inabidi tu kujitia kwa mikono ya Mungu. Na vye niko namwambia, sijue gisi tutatoka Mungu, sijue. Ndio na bulozi ya hivi. Unafika nini na haya kufika tu kwa batu mnanjoloka.
We. Kuya. Kuya. Ukasema nini soko kuya?
Ni
Wewe. Ukaniuliza noka wapi kwaongea?
Mimi sikuwa sema kitu.
Ukabisha we. Ole wako kufuatilia maisha ya mwanamke wa kaka yako. Nikikusikia tena na kuua. Unanisikia?
Wewe ni nani kwake?
Mimi siko mwenzako binadamu wa kuniuliza.
Na wewe ni nani?
Sikiliza, naweza kukumaliza vile uko pale.
Tamani basi kama nimekuwa nimekukosea.
Ondoka. Huyu kijana amekuwa na ujuzi, sasa nitamkomesha.
Ah! Nilisemaka uvye ikutokusikiana ukakuwa na imve mukichwa na upende tena kusikia mudogo wako, iyi itatupeleka shie bote kwa Petro ule. Sa kwaenda kwa wapi? Je,
Oui.
Cho.
Na uko vuya jasho samwe kwenda mbio.
Ah, vya wangu. Si mimi natokea ndio kule kupori kwenye enda kuangalia.
Huku kubimatope.
Eh.
Ah, we na wewe ushaka kwa kwenda ku kariere nao unakoso nilaka.
Bilikuwa sababu ya haraka, au tunaona bebe nzetu betu watumikana ndio balinichokea tu hapa Greece tukaenda mpori.
Bo, aye sasa ya kule kupori.
Ah, je, kule kupori bingi bene binapitikana tu kule. Bingi. Besi
Aye make banaribisha kazi.
hapana.
Eh.
Haiko kuharibisha kazi.
Nini basi sinjo useme na kuona kwa vuya jasho wakosa mwa kata ngazi tu.
Je. Ah, nilikwambiaka kuhusu bibi yako. Kule kupori kwenye nilienda
Njoo kutana naye kule.
nakutana na mwenzake ananichomokea njia.
Mwenzake.
La.
Mwenzake na
Mwenzake ye uniona tu niko naenda tu njia ile tu kwenda tu hivi na ndo penda kukunjula pale ku munjia pesa watona pale kwetu injili yake. Da nitona tu mwanamke mzuri anachomoka tu kwish. Nasema nastuka. Ananiambia weye ushauzi sana kufuatilia mwenzenu. Mie namuuliza mwenzenu nani? Eh, ule mwamuko wa kakako mwenyewe. Mimi namuuliza unamjua au mushafa kuonana? Ananiambia ukifuatilia hata akupenda hata kuniambia vya mzuri. Ukiendelea kumfuatilia ataniua njoo mimi. Sasa nikabakia na shangaa.
Sasa aliisha kukuongelea vile, alienda ngambo gani?
Akayayuka tu pale pale sirpla.
Peti tuweze na petu mutafute.
Kama mimi nitakupa
Juu mie nakuana vya ubishi sana. Tuweze na petu mutafute.
kwa mimi nitakupashia adresse unayo.
Mi ntaiwa yeye kwenye alikuwa.
Juu nitakuadresse tu pepe mwili.
Akukwambia jina yake.
Hapana.
Ile yote kwa niongelea pale mloko yangu naenda kukute hivi huko tu samoli kwa loto. Hao unakutana na aba mama beba enda baiba tu sombe mu mashamba ya batu ya mzee Kabasa. Njo benye tu ba kufente hivi. Juu kwanza huyu bibi yangu huyu maisha tangu niko naye hapa siona tae fei moja. Na pia ile siku tulikuwa tunatumia mvinyo hapa, nilikuulizaka muku munaangaliana saa yote ukabana vere ya kibana vere muku munakazana kazana macho munakuwa sabatu benye baliibanaka mafurushi kumoja. Njo mie kubile vyote byoko ongea pale, bibi yangu haiko mchawi na haiko mulozi, siweze kuiaminia mpaka siku mimi peke nitajioneaka hivi na mapua yangu.
Sawa vye, mimi nakusikia. Wewe unaniambia uweze kuniamini. Ni ule mwanamke mwenye uko naye sio mwanamke wa kawaida, ni jini. Na kama ukubana hatua ya mzuri ya kumtosha mwanamke hapo, utalubeba kule mbele.
Weye njo ulitoshaka mpango ya kusema mie nioe. Mungu wa maajabu kunitelemushia tu mwamuke na kia kumulokota. Leo anakuwa jini peti. Achana na tumabaraza baraza tumekwenda mwaingia kule kwa mikieno kule. Si tumabaraza tu twa mapolitiki ule.
Basi
Nibakie mukani tena.
kiukweli je, mwanamke gani mwenye hajawahi kuwa tana wa ndugu?
Kuko batu benye banatokaka mbinguni.
Ah.
Malaika anakuwaka na nduku hivyo, utakuta nduku yake kwa msema kweli au nduku yake iko kwa bureti. Kwabo tu ni mbinguni.
Sawa.
Na alikuambiaka se kwabo Shabunda ikiaka tu ankibiria vita. Huko sababu lwa ba M23. Anafanya karibia miezi 6 kwa kia tumo mapori hapa. Ali kwenye alikuyaka iko tu buchafu na bwangu wa leo. Wewe peke uone. Akakuwa mlozi, tutajuaka vya kufa. Shinjo be nyumba. Na tuko banaume mbili. Shinjo tuimupokeaka na shinjo tuweza kuambia mama, pakiza twako na uchomole makapala yako.
Sawa vye?
Maisha. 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 Mami. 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 Namuita hapa kilingeni kwetu. Kutokea leo hamtamuona tena mkubwa wetu Fani. Ameenda kutumika jinini ya bahari. Tangu leo mimi nabaki mkuu. Mnanisikia?
Ndiyo mkuu.
Mnanisikia?
Ndiyo mkuu.
Mnanisikia?
Ndiyo mkuu.
Maisha, mdogo wa bwana yako namtaka hapa kilingeni kwetu. Mimi peke nitammaliza, na wewe umlete mumeo. Wanisikia?
Nasikia.
Sasa kutoka hapa anaenda kumlotesha ndoto mubaya sana. Unanisikia?
Nasikia mkuu.
Mulete sasa hivi mumeo, usigawie tena.
We, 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 we. Ah. Mungu Baba. Ndoto gani?
Tonton Vula. Tonton Vula.
Oui petit, aye.
Yongeleko huku vye.
Uko na michoko michoko hivi.
Ah. So hayo ya mchana hii kulala michoko mingi mwingine.
Batu bataisha kutuiba mali hapa kushi mwenye tuko nao kubima tope. Unaikalia tu kushindaka mubiti hapa. Distraction iko mubaya mu maisha. Maisha iko kubenye biko souple leo. Mi peke santa fuatilia ile kazi yangu utasema vya nipe makuta yake.
Hapana je. Ah.
Bo, tutoke kulo niambie vyo kwa niti.
Je, hapa niko mwe kufadhaika sana.
Wapoteza makuta?
Hapana. Haiko kupoteza makuta ndio kufadhaika. Nafadhaika tu mvitu mubaya sana.
Shemeki yako anakuima chakula? Si njo useme mwanaume anakuwaka tu unasema pa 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 pa.
Je. Pako ni kwa ala mkiti. Naota ndoto mubaya sana.